Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Na mtazamaji wa Agenda Mtita TV, bado tuko kwenye vijiwe vya soka tukiwa tunazungumza na wadau wa soka kuhusiana na michezo. Niko na Faza hapa. Heshima yako Faza.
Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Habari ya asubuhi.
Salama kabisa. Kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe, unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Hamisi Mbwana Sefu Kuchengo, ni shabiki wa Dar es Salaam Young African ya hapa mjini Tanzania, hapa nchini Tanzania.
Wewe mwananchi kindaki ndaki wewe.
Mimi mwananchi kindaki toka miaka 70, mimi Young Africa, Young Africa na mimi.
Sawa sawa, tumeona kwenye mitandao ya kijamii mnaendeleza utaratibu wenu wa kuweza kumtafuta mchezaji bora wa mwezi Novemba. Kwa namna ambavyo umetazama, yupo Zouzoua Pacome, yupo Khalid Aucho, yupo Stephane Aziz Ki. Kwako yupi anafaa kupokea tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Novemba?
Katika mtazamo huo mimi nimeona Pacome anatusaidia sana kuchukua tunzo katika mwezi huu ambao umeandaliwa. Kwa kuwa hata juzi yeye kosa yeye ilibidi Young Africa kidogo tulikuwa na huzuni, lakini katusaidia, kaingia kwenye kijiji na kafanya vile ambavyo mwalimu alivyomwambia, na Dar es Salaam Young Africa kidogo tumetulia. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie apate tuzo hiyo.
Kwa wewe kula yako moja kwa moja unaipeleka kwa Zouzoua Pacome.
Ndiyo mimi kulangu moja kwa moja naipeleka kwa Pacome.
Sawa sawa, tuzungumze kiujumla kikosi chenu baada ya kuweza kupata sare. Tumeona takriban miaka 20 na kitu hamjawahi kuingia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mmeingia hatua ya makundi michezo miwili, mmeweza kuambulia sare tu. Unadhani kitu gani ambacho kimesababisha ndani ya Young Africans?
Unajua katika hizi timu mbili tunazamu ile migogoro migogoro hapa na pale, hali ya kiuchumi vile vile, na kata vile katika usajili unasajili vipi. Lakini katika hii miaka ya karibuni tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin, injinia katuokoa kutoka nini mpaka mwaka jana tumefika finali la kombe la washindi, na sasa hivi tunaelekea huko huko, lakini target yetu ilikuwa katika makundi. Kama tutavuka katika makundi basi Mwenyezi Mungu ndo atusaidie.
Sasa tumeona Al Ahly waliocheza na Simba hapa waliweza kupata sare ya bao 2-2, wakaenda Simba Misri wakapata sare ya bao 1-1. Wana Yanga mlikuwa mnawabeza sana Simba, na nyie mmekutana nao mmeweza kupata sare, na hiyo sare mmeweza kuchomoa. Kitu gani kimewasibu?
Mpira bwana ni mchezo wa makosa. Unaweza ukacheza wewe vizuri lakini ukaadhibiwa. Simba walicheza vizuri wakatoka sare mechi ya kwanza hapa nyumbani, wakaenda huko wakacheza vile vile wakatoka sare. Na sisi nia yetu hapa nyumbani ilibidi wetu waadhibu kutokana nini, tuna kiu nao sana wale mabwana kuwafunga. Lakini kutokana na jinsi mpira unavyochezwa na unapofanya makosa, makosa yamefanyika kidogo, mistake kati ya beki wetu Mwamnyeto, basi so riski wa bwana wala akatuotea wakatufunga bao. Lakini Yanga hakukata tamaa, akasema hili swala litakuwa la aibu hapa nyumbani. Pacome nayo akawaadhibu. Kwa hiyo tumeenda draw 1-1 kwa pointi moja, sio mbaya zaidi, na sisi kujikongoja, sisi tuende mbele huko tufanye mambo yetu.
Kwa namna ambavyo natazama kocha Master Gamondi anavyoongoza kikosi cha Young Africans, kuna utofauti mkubwa na kocha Nabi.
Utofauti upo kidogo. Sababu gani? Kocha Nabi alikuwa akikaa anaangalia, akiona dakika kama zinakwisha kidogo anajua vifaa gani niingize vifanye maamuzi. Lakini Gamondi sababu yake kidogo inakuwa ya utata. Kwa sababu gani? Mchezaji mpaka anachoka na akajua hapo utaona kishachoka ndio anamtoa. Sasa inakuwa sababu sio kitu gani? Sababu labda kwa wasaidizi wake haona ile information kwa sababu tumtoe huyu tumuingize huyu au la. Maka hata siku ile Aziz Ki alishachoka, Sengeli alishachoka, mpaka kuja kuwaingiza wale dakika za mwisho kidogo ndio tupate uhai Yanga tukarudisha bao.
Sasa nini kifanyike kwenye michezo iliyosalia kuweza kuhakikisha mnapata matokeo mazuri na kusonga mbele kwenye mashindano?
Kufanyika ni juhudi tu za sisi washabiki na wanachama pamoja na viongozi na benchi ya ufundi kuangalia mechi iliyopita tumefanya vipi na tunakokwenda tumefanya nini ili tupate ushindi tuingie kwenye robo finali.
Mchezo unaofuata dhidi ya Medeama, unawaambia nini Medeama huko aliko? Mnaweza kuwafuata Ghana?
Medeama bwana, kusema kweli sasa tushajeruhiwa, wao wajiandae kwa kipigo, sio chini ya mabao mawili na kuendelea.
Wananchi mna hasira wananchi.
Wananchi tuna hasira, tumetukana sana na Simba, tumevaa misuli sijui nini na nini, lakini hiyo misuli tena kuonesha huko.
Hivi pale endapo mlivyokuwa mnafungwa bao la Percy Tau dakika 87, misuli ilikuwaje misuli?
Misuli ilitepeta kidogo. Kwa sababu gani? Mtu anapofungwa unaloa. Na si kidogo pale hali ilikuwa ngumu, lakini bao lilipopatikana shamla shamla ilikuwa nyingi na tukijua kama ndio kama tumeshinda sisi. Na hata Waarabu wenyewe waliweka kichwa chini, wakajua mabeki wa Yanga sio wa kawaida. Forward Yanga sio wa kawaida, ile tu tutafanyaje? Na sisi tukaadhibu, na wao wamejua kabisa Dar es Salaam kuna Yanga, Tanzania kuna Yanga. Kwa hiyo hawaingii kichwa kichwa kama walivyoingia safari hii.
Sawa sawa, zungumza na wadau wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini na Yanga yako?
Mimi ninachosema tuko katika mshikamano, Yanga ni ile ile, wachezaji ndio wale wale, ile tu benchi la ufundi lifanye kila juhudi ili tunakokwenda huko mbele Yanga tusiadhibiwe, ili sisi tufurahi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.